Leo nataka nikuondoe mashaka na wasiwasi. Mungu atakujibu tu. Yaani bila kujali ni dhambi ngapi umetenda, bila kujali ni mashaka mangapi umekuwa nayo, bila kujali ni mambo mangapi ambayo hayapendezi umekuwa ukiyafanya, Mungu atakusikiliza, Mungu atakujibu na Mungu atakufungua. Maisha yako hapa duniani, unapokuwa na ndimi mbili au unapokuwa na roho mbili, unapokuwa na mashaka, ina maana unajitenga na Mungu. Lakini bila kujali ni mangapi umefanya, unapomrudia Mungu anakutendea na kukubariki pia na kukupenda. Ndio maana maandiko akasemaje kwamba yafaa nini uwe na kondoo 99, kondoo moja apotee? Yule mmoja bora atafutwe kwanza kuliko wale waliopo ambao wanaamini. Kwa mtu yeyote ambaye umeanza kukengeuka, unapoanza kumrudia Mungu, Mungu anafurahi. Ndio maana yule kaka kijana aliyepewa urithi wa mali yake akaenda akazitapakanya, lakini ilipofikia hatua akaweza kugundua hivi, kumbe nina baba, kwa nini sirudi kule akaniweka hata kama mfanyakazi? Yule kijana alipokuja, baba yake hakuangalia yale makosa aliyoyafanya, ila alichokifanya akamchinjia ndama aliyenona. Kwa na wewe leo makosa yote uliokuwa nayo ukiamua kuyaacha ukaja kwa Mungu, nakupa uhakika anakuchinjia ndama. Mungu anapenda sana watu tumrudie, tuache njia zisizofaa, tuache kuogopa, tuache kumfuata shetani, tuache. Na watu wengi tunapokosea tunahisi Mungu ametuacha. Hapana, Mungu ameshatuma msaada wa Roho Mtakatifu. Kila mwanadamu yeyote ambaye amemkiri Kristo ana Roho Mtakatifu, na tunapokuwa tunafanya mambo yasiyompendeza, ina maana tunamuumiza na kumuudhi Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu hawezi akaondoka kwenye maisha yetu. Kwa hiyo unapomrudia Mungu ukatubu dhambi zako, au kama kitu ulikosea ukakifanya ukakiweka sawa, nakupa uhakika hakuna kitu namba moja duniani Yesu Kristo anakifurahia ni pale mtu aliyekuwa amepotea, kondoo aliyekuwa amepotea akarudi zizini. Ndio maana Yesu Kristo akasemaje, wakiwepo kondoo 99, mmoja akipotea, hawa 99 na waacha kwanza, tukatafute yule mmoja aliyepotea. Kwa hiyo na wewe vile vile, hata kama ulikuwa umefanya mambo gani yasiyopendeza, leo ukimrejea Yesu Kristo ukaanza kumwamini na kurudi kwa Baba na kumwambia Baba, nimekosa, mimi nahitaji msaada wako, naomba unisamehe, hapo hapo atakusamehe na kukuchinjia ng'ombe aliyenona, ndama aliyenona. Maisha yako hutakiwi kuwa na mashaka na kutangatanga, bila kujali ni mangapi umefanya. Usiogope. Leo mwendee Mungu, mwambie mimi nimekurudia, nahitaji msaada wako, nahitaji rehema zako, na Mungu atakusamehe hapo hapo. Tamka maneno haya: Baba, katika jina la Yesu Kristo, leo naomba rehema. Nimekukosea mara nyingi kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Nimefanya mambo yasiyokupendeza Mungu wangu wa mbinguni. Mungu, naomba unirehemu, naomba unisamehe. Leo nimejirudi kwako, naomba uniondolee kila mabaya yote niliyoyafanya, makosa yote leo nayatubu, nayachukia na sitaki yajirudie tena kwenye maisha yangu. Alafu baada ya hapo sema asante Yesu Kristo kwa kuwa umenisamehe, umenitakasa, umeniosha, sasa ni kiumbe kipya. Ndio maana maandiko huwa yanasemaje kwamba ombeni katika kusali na aminini umepokea na yatakuwa ya kwako. Kwa hiyo unapoamini ukasemaje, asante Mungu kwa kuwa umefanya 1, 2, 3, sasa ni kiumbe kipya, nimebarikiwa, nimekombolewa, nimesamehewa, nimeinuliwa na sitoteseka tena. Unapotamka hayo maneno kwa jina la Yesu Kristo, nakupa uhakika maisha yako hapo yamebadilika. Sala hiyo unaiona ni ndogo, lakini ina uwezo wa kuangusha ngome. Maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.